Bata linaendelea kwa watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Wameonekana ni watoto ambao wanakula bata sana siku za hivi karibuni kwenye kipindi hichi cha holiday. Leo hapo huku, kesho hapo kule, wako vacation tofauti tofauti, wakiendelea kuenjoy, wakiendelea kula bata, wakiendelea kufurahia maisha pamoja na wazazi wao, lakini pia pamoja na bibi yao Mama Dangote. Ni watoto ambao wameonekana kwamba wanakula bata sana na maisha yao ni kama yamewanyokea hivi kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana nacho. Zimekuwa zikipostiwa picha, leo hapo huku, kesho hapo kule, kesho kutwa hapo sehemu fulani, wakionekana kwamba ni watu ambao wanaendelea kuenjoy maisha, ni watu ambao wanaendelea kula bata, ni watu ambao wanaendelea kufurahia maisha ambao wanayaishi. Na hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla, mama yake Mama Dangote, lakini pia dada yake Esma Platnumz na familia yake, watoto wake Tiffah Dangote, Nillan pamoja na familia yake kwa ujumla. Wamekuwa ni watu ambao wanafurahia maisha sana sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano watoto wa Diamond kina Tiffah pamoja na Nillan walitokea kule Afrika Kusini wakaenda mpaka nchini Uganda na mama yao. Baadaye kukawa na maneno mengi sana kwa nini mama yao amekwenda nao kule nchini Uganda. Baadaye Tanzania wakaonekana watoto hao na wakaendelea kuendeleza kula bata juu ya kile ambacho wanasema kwamba ni mapumziko ya mwisho wa mwaka. Na siku za hivi karibuni pia wameonekana pia wakiendelea kufurahia. Kama unakumbuka walikuwa wa vacation pamoja na bidada Zuchu wakicheza pamoja, lakini pia wakiwa wanafurahia pamoja na huyo mama yao ambaye tunasema ni mama yao wa kufikia, mama yao wa kambo. Kwa siku za hivi karibuni walikuwa wanaenjoy, walikuwa wanakurabata na huyo mama yao wa kambo bidada Zuchu. Lakini hawajaishia hapo, pia sasa hivi pia zimeweza kupostiwa picture pamoja na kuonekana wakiwa wako vacation wakiendelea kula bata. Picture zimepostiwa na watu wawili. Wa kwanza ni Esma Platnumz ambaye ni shangazi yao wa watoto hao kina Tiffah Dangote pamoja na Nillan, lakini pia wa pili ni bibi yao Mama Dangote, naye pia ameweza kushare picture zikiwaonyesha watoto hao wakiendelea kula bata. Sasa kwenye picture ambazo ameweza kushare amekuwa na maneno mengi sana juu ya muonekano wa binti wa Diamond Platnumz, Tiffah Dangote. Ni kama binti ameonekana kwamba ameendelea kukua, lakini pia ameendelea kuwa binti ambaye atakuja kusumbua sana huko mbele. Muonekano wake, umbo lake, jinsi ambavyo anavyoonekana ni kama ni binti ambaye anakuja kwa kasi, anakuja akiwa amekamilika kweli kweli juu ya muonekano wake mtoto wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Tiffah Dangote. Amekuwa na muonekano ambao tunasema kwamba ni shawishi kwa watu wengi, kwa maana kwamba shepu, lakini pia sura pamoja miguu ile pia ni kama watu wamezungumza sana juu ya hivyo vitu ambavyo ameonekana navyo. Na kwenye baadhi ya comments kwenye hizi picture ambazo zimepostiwa Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote, watu wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti. Nikipita na comments ambazo zinapatikana kwenye post ambayo ameposti Mama Dangote, anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Huyu mwingine anasema kwamba wanakula bata sana. Mwingine anasema kwamba jamani, Tiffah utanimaliza mimi. Huyu mwingine anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Mwingine anasema kwamba jamani, watoto wanakula bata sana, sasa ni muda wa kwenda shule. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, Tiffah umeendelea kukua, ukue katika malezi mazuri. Huyu mwingine anasema kwamba watoto wa Diamond jamani wana enjoy life, hii ndio raha ya kuweza kuvikuta vizuri nyumbani. Sasa kwenye ile post ambayo imeweza kuposti Esma Platnumz, walimwengu wameweza kuzungumza kama ifuatavyo: jamani, malipo ni hapa hapa duniani, Tiffah anavutia. Mwingine anasema kwamba shape, mguu, sura mimi ndio vinanimaliza zaidi. Mwingine anasema kwamba jamani, Tiffah I say subiri ukue. Mwingine anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa na hizo comments kwa walimwengu, na ukiziangalia comments inakuonyesha namna gani ambavyo watu wameendelea kuwa na maneno tofauti tofauti juu ya kile ambacho anaonekana nacho mtoto wa Diamond, kwa maana kwamba Tiffah Dangote, urembo wake, muonekano wake, lakini namna ambavyo anavyoendelea kukua ni kama imekuwa ni tishio kwa watu wengi kwamba ni mtoto ambaye atakuja kusumbua sana huko baadaye kwa muonekano wake jinsi ambavyo ulivyo, lakini pia namna ambavyo anavyoendelea kuwa na muonekano ambao ni wa kuvutia sana kwa watu wengi. Amekuwa ni binti ambaye anakuwa sana sasa hivi, ukimwangalia shape yake, ukimwangalia namna ambavyo mguu ulivyo, muonekano wake kwa ujumla ni muonekano ambao unishawishi. Wanaume wananielewa nikisema hivyo, si ndio? Kwa hiyo kumekuwa na hayo maneno mengi. Sasa kwako imekaaje ndugu yangu juu ya watoto kuwa wanakula bata kila siku, watoto wakiwa wako vacation kila siku wana enjoy, ni sahihi kwenye malezi au tuwaache, au tunasema kwa sababu wengine hatujafikia kiwango hicho cha fedha, bado tunajitafuta, au imekaaje kwa upande wako? Unaona waleaje watoto wako ndugu yangu ambao unatazama sasa hivi Marjo TV, unawapeleka vacation kila siku, unawapeleka kula bata kila siku, au wewe unatumia njia gani kwa kuhakikisha kwamba watoto wako wanakuwa na furaha, lakini Pia watoto wako wanakuwa na refresh, maana yake watoto wa Diamond Platnumz wameonekana kuwa na watoto ambao wanaenjoy, wanakula bata maeneo tofauti tofauti wakifurahia maisha, lakini wameonekana kuwa ni watoto ambao wako sehemu ambazo tunasema kwamba ni za bata, lakini pia ni za gharama zaidi. Kila wiki, kila siku tunaona picture wakionekana wako sehemu tofauti tofauti wakiendelea kula bata. Kwa watoto wako unawaleaje ndugu yangu kuhakikisha kwamba wanapata furaha, lakini pia wana refresh mind na wanakuwa katika misingi ambayo ni bora zaidi? Maana yake kumekuwa na namna nyingi za kuweza kuwalea watoto. Wengine wanasema kwamba wanakula bata, wanasahau kuwalea katika maadili mazuri. Wengine wanasema kwamba wamekuwa kila bata zaidi kuliko vile ambavyo inavyotakiwa, lakini vile ambavyo wanavyotakiwa kuzingatia masomo. Kwa kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya hichi ambacho wanaendelea kukionyesha watoto wa Diamond Platnumz kuendelea kula bata maeneo tofauti tofauti, wakiwa Tanzania, wakiwa Uganda, wakiwa kule Afrika Kusini, lakini pia wakiwa maeneo ambayo tunasema kwamba wapo sehemu yoyote, wamekuwa wakiendelea kufurahia maisha yao. Kwa kweli imekaaje ndugu yangu? Drop comment yako hapo chini kupitia Marjo TV, lakini usisahau pia kushare kwa majirani zako pia wenyewe waendelee kupata taarifa nzuri za mastaa wao Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kupitia Marjo TV.